Mtazamaji wa Kicora TZ, karibu tena siku nyingine. Nipo hapa mkoani Kigoma, ni maeneo ya mjini kabisa, hapa wanapaita Kigoma Talks. Nipo na washabiki wa mpira kandanda Tanzania bara. Hapa maeneo hapa nipo na wazee wangu vijana ambao wamekusanyika hapa tuyazungumze zaidi yale ya kimichezo ambayo kila siku yanaendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nipo na wanasimba, nipo na wanayanga. Karibu sana ujiunge nami, ni Glory Ibrahim Sports Red in Town. Karibu sana ujiunge nami. Hapa tunazungumzia zaidi kulingana na vikosi vyetu vya hapa Tanzania ambao ni wahasimu wawili waliopo Tanzania hapa, Simba na Yanga, ambapo wameazimisha siku zao maalum kabisa, ambapo kulikuwa tumeanza na Simba Day, pia tumemaliza na Yanga Day hapo jana. Leo ni siku ya Jumatatu hapa Kigoma tunazungumza zaidi nini kitaendelea zaidi kulingana na timu hizo kutambulisha wachezaji wao wapya, nini kitaendelea kunako ligi ya Tanzania bara, ligi kuu almaarufu kama NBC Premier League, hata wale ambao wataenda kushiriki klabu bingwa na watakaoenda kushiriki ligi ya shirikisho. Niko na wanasimba pia nipo na wanayanga. Karibu sana ujiunge nasi. Habari ya wasaa huu?
Habari ni nzuri mama yangu. Habari ya kazi.
Salama. Wewe ni timu gani?
Mimi ni mshabiki na mpenzi mwanachama wa klabu ya Simba.
Nilitegemea leo utakuwa umeutinga uzi.
Hapana, maana majezi yaliyokuja huku size yangu hayakupatikana. Kwa hiyo ndio maana sijavaa mpaka leo hii.
Haikupatikana. Sawa sawa, Simba wametambulisha wachezaji wengi zaidi. Unawaonaje? Wameonyesha vipaji vyao siku hiyo, unawaonaje kuelekea michuano inayofuata?
Wako sawa mama, wako sawa. Ile ndio timu inayotakiwa katika michezo ya kimataifa, hata michezo ya ndani.
Tumemwona Debora ameweza kutikisa kwa mara ya kwanza anacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani unamuona wapi?
Yuko sawa, ndio maana nakubali kwamba ile klabu timu yote iliyosajiliwa mwaka huu haina mfano.
Haina.
Hawa jirani zetu wasubiri tu, wasubiri, wataendelea kubebwa hivyo, lakini wasubiri.
Kwa matumaini ni makubwa kuelekea michuano hiyo ya shirikisho.
Makubwa sana na ushindi mnono tunatarajia.
Sawa sawa. Baba, we ni timu gani?
Mimi ni Simba.
We pia ni Simba.
Naam.
Nilitarajia niwaone mmetinga uzi mpya.
Uzi kama hivyo, unajua huko kwetu uzi kuja kwa wingi, ulikuja kwa uchache, kwa hiyo umeisha. Si wengine tumechelewa chelewa kutokana na majukumu ya kazi.
Kwa kuelekea labda kipindi kifupi kikatokea labda wametoa mwingine mnaweza mkachukua.
Bila shaka kama kawaida,
Unakionaje kikosi?
kikosi mama kiko sawasawa, kwa sababu kikosi kimesajiliwa na tajiri, kimesajiliwa mwenyewe tajiri, kashika mikoba, kwa hiyo hakina shaka hata moja.
Imani ikoje kwa mashabiki wa Simba?
Imani ni kubwa sana sana sana, kama jinsi ulivyokiona juzi, kikosi kinatembea, kikosi kinaachia mipira, sawa sawa mama.
Ndio. Tumemwona Barua anaendelea kuonekana ni mtu hatari sana.
Hatari, unaona zile faulo zile zinafuata miamba, zinafuata miamba mama, hazitelezi.
Furaha yako inaelezaje kuhusiana na mchezo huu?
Hapa ni shwari shwari kabisa.
Sawa, ni hatari.
Mwaka huu mama ni hatari, Tunasubiri ligi.
Kama unavyowasikia hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club, lakini si wao peke yao. Bila shaka hapo unavyoona wapo pia mashabiki kutoka Young African na wenyewe wataelezea hisia zao kuhusiana na mchezo ama timu ambayo imekwisha kutambulishwa. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Naona umetinga uzi mwenyewe.
Tu kama kawaida dada.
Hauogopi kusema labda umevaa tenge?
Mama, hicho kitenge, hii ni jezi mama. Hao wacha waongee sana hao. Hao wazee hao watakufa kwa pressure naamini mzee.
Unakionaje kikosi ambacho kuna waliokutwa na ambao wamesajiliwa wengine?
Kwa kweli timu ya Yanga ni nzuri sana. Sehemu zote zimekamilika, idara zote zimekamilika kulingana na matakwa aliyokuwa anataka Gamondi.
Ndio.
Master plan. Na hata juzi wamemnyima kuingia uwanjani.
Kulingana na ilivyo Aziz Ki anaendelea kuonekana ni bora zaidi. Unafikiri waliosajiliwa na Aziz Ki kuna mabadiliko yoyote labda Aziz anaweza akadrop?
Haiwezekani hicho kitu.
Kwa mwendelezo uko pale pale.
Mwendelezo uko pale pale na hawa wakubali wasikubali, kombe sisi ni lazima kuchukua.
Tofauti na Aziz Ki, unamappreciate mchezaji gani mwingine kutoka Yanga?
Yanga kwa kweli si wachezaji wote ni bora, tumewasajili wote wanatufaa, wote sisi ni watoto wetu, kaka zetu, wadogo zetu, na wote wana uwezo wa kucheza mpira.
Labda mtazamaji wa Kicora TZ, hapa unapopaona ni Kigoma Talks, na unapoona hawa ni mashabiki kutoka timu mbili ambapo ni Simba pamoja na Yanga.
Kama unavyoona, kuna wengine wamevaa jezi mpya kabisa, lakini wengine kutokana na sababu ambazo zipo juu ya uwezo wao hawakuweza kutinga. Sawa sawa, kama unavyoona nipo na wengine hapa, tutaenda kuwasikiliza wao wanaonaje au wao wanatoa vipi maoni yao kutokana na vikosi vyao. Mambo vipi?
Ah, safi tu, niko poa kabisa.
Unaendeleaje? Umepoa sana blaza.
Ah, kawaida tu.
Timu gani? Timu gani?
Mimi ni Simba, mimi ni Simba, yes.
Simba Sports Club. Mbona kama vile unaonyesha uoga?
Ah, ni mapema sana, unajua ndio kwanza tumeanza na juzi tulipata ushindi, kwa hiyo nadhani the way naona timu yangu nadhani itakuwa nzuri zaidi msimu huu, naenda kufanya vizuri zaidi.
Sawa. Bila shaka Simba Sports Club wameonyesha kikosi chao the way walivyocheza. Unaona wapi katika mashindano ambao yapo mbele yao?
Naiona timu yangu kama ni moja kati ya timu competitive katika msimu huu na katika timu ambazo tunatarajia zitaleta ushindani mkubwa na pengine kupigania ubingwa. Timu yangu nadhani ni moja kati ya timu tatu ambazo zitakuwa pale top 3
Kwa una imani kwamba Simba anaweza akachukua ubingwa ligi kuu ya shirikisho?
kabisa, ingawaje ni bado ni mapema mno, huwezi kutabiri kwa sababu kuna muda wa kutosha, na tusubiri kidogo, tujipe muda, tuendelee kuangalia namna mambo yanavyokwenda, lakini I hope things can be better.
Umewaona wachezaji walivyokuja na unavyoona kwamba imani ni kubwa, unaona katika kiwango hicho ama ni bora hata ambao wameondolewa?
Mabadiliko ni muhimu, nadhani timu imefanya vizuri kuondoa baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa wanafanya vizuri, kwa hiyo mapema mno, lakini naona kuna tofauti na ni namna mojawapo ambayo inatupa moyo zaidi kuona kwamba timu yetu imeboreka zaidi.
Tarehe 8 mna dabi ambayo ni dabi maarufu sana Tanzania hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Unaiona wapi Simba kwenye mchezo huo?
Derby always ni very unpredictable, kwa hiyo siwezi kujua itakuwaje, lakini ni mechi ngumu na lolote linaweza likatokea
Kwa hiyo tuseme ubaya ubwela.
kabisa. Ubaya bwela.
Shukrani sana. Huyo ni mshabiki wa Simba Sports Club, da Young African. Mbona kama unajiamini sana?
Najiamini sana.
Kwa nini?
Kikosi unakiona mwenyewe.
Au sio?
Eh,
Sawa. Tarehe 8 mna mchezo. Vipi kulingana na kikosi cha wenzenu mlivyokiona na cha kwenu, mnaiona wapi Yanga?
mimi nafikiri kwa sababu ni tarehe 8 zinaweza zikawa goli nane hizo hizo,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu kikosi nakiamini kama unavyokiona mwenyewe.
Kuna ukuta wa Yeriko.
Ah, ule ule unabomolewa mapema sana.
Shukrani sana. Mna matarajio yapi kwenye ligi ya mabingwa Afrika? Kwa sababu ukitoa Simba pia kuna Wydad Casablanca ambao hawajaingia pia kwenye klabu bingwa.
Matarajio makubwa sana. Ukitaka kujua kama ni makubwa sana, kauliza Mamelodi walichokipata kule kwao.
Kwa imani ni kubwa, mnaweza msiishie robo finali tena.
Mpaka mzigo tunachukua.
Mna imani hiyo?
Ndio
Azizi huyo huyo.
wote.
Shukrani sana mtazamaji wa Kikora FMTZ. Hapa ni Kigoma Talks. Kama unavyoona ni sehemu maalum sana, watu wengi hukusanyika hapa kupata mawili matatu kwa masuala ya kula, lakini kama unavyoona Sports Lady in Town niko hapa hapa. Naitwa Glory Ibrahim. Tukutane siku nyingine na wakati ujao.